Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Sahil alaina umurana kullaha وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا ارحم الراحمين. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia, kutupa uhai na uzima na afya kuweza kuendelea na darsa yetu leo. Katika baadhi ya darsa zilizotangulia nyuma tuliahidi kuwa tutapata utulivu kidogo kusoma maneno ya wanazuoni ili kuhusiana tafsiri sahihi au miongoni mwa tafsiri inayozungumzia suala bid'a ni kitu gani. Kwa kuwa tuliahidi, tukaona hapana budi, lazima tuyazungumzie haya kwa ajili ya faida. Tatizo moja kubwa linalojitokeza kwenye jamii yetu ni kuwa kuaminishwa watu kuwa kwenye sheria kuna kauli moja tu, kama kwamba hakuna ikhtilafu za wanazuoni. Achilia mbali kufahamishwa kwa maneno au vitendo kuwa wenye kusema kauli ambayo inapingana na watu fulani, basi tayari kauli hiyo inaonekana kama ni upotovu, kiasi ambacho mtu anaweza akaona pengine hata hao wanazuoni wakubwa pengine hawakuzungumzia suala hili, au walizungumzia hivyo ambavyo wanaona baadhi ya watu. Kwa hiyo tukaonelea bora tuzungumze hili swala ili tupate faida. Ni faida kwa kwetu sisi tulikuwa tumegusagusa kidogo elimu na ndio tukaitwa mashekhe, na ni faida vile vile kwa mwanafunzi na kwa mwenye kusikiliza vile vile kijumla. Kwa hiyo neno hili bid'a ni neno ambalo limezoeleka sana kwenye jamii, kwa maana ya kuwa kama kwamba tafsiri yake moja kwa moja ni upotovu, na bahati nzuri hicho pia wamekitaja mashekhe. Mbele yangu kuna maandishi ya wanazuoni ambayo imesema aqsam wa anwa' albid'a, aqsamu wa anwa'u albid'a inda ahli sunnati wal jamaa, maana wa sharh hadith wa kullu bid'atin dalala. Inazungumzia mgawanyiko na aina za bid'a katika wanazuoni waliopata umashuhuri kwa kuitwa ahlu sunnati wal jamaa. Taban, neno hili ukiendea katika utafiti hasa wa kina, unakuta madhhabi ya Ash'ariyya wao wanajiita ahlu sunnati wal jamaa, na unaweza ukakuta wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ambao wamezoeleka kuitwa mawahabi. Mimi sipendelei kutumia neno hilo, lakini wafuasi wa fikra na uoni wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye mzaliwa wa Saudia, kwenye takriban aliishi kwenye karne ya 11 kama sikosei, ya 12, karne ya 12. Kwa hiyo pia na wao wanajiita Ahli-Sunnati wal Jamaa, na wakati mwingine wanatumia neno kujiita as-salaf au wafuasi wa as-salaf na majina tofauti. Ala kulli hal, wapo watu ambao wengine na akiwemo Sheikh Al-Imam Al-Albani, yeye si mtu wa kubezi katika madhehebu kwa mujibu wa maandiko yake yaliyokuwemo katika kitabu Sifat Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam, na ana maneno marefu sana akazungumza kwenye kitabu hicho. Pengine labda tunaweza kuja kupata nafasi ya kuyasoma maneno yake. Maneno yake kwa kweli ni katika eneo hilo yamegusa maeneo ambayo ni muhimu sana watu kuyafahamu pia. Ala kulli hal, kitu muhimu kwetu sisi ni kutizama ile haki yenyewe au maneno yanayozungumzwa, na si lazima kuwa aliyesema amejinasibisha katika dhehebu fulani, si lazima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, salawatullahi al-barru rahim wal malaikatu al-muqarrabin ala sayyidina Muhammad wa ala jami'i ikhwanihi an-nabiyyin wal mursalin wa ala ali kullin wa sahbi kullin wa sa'iri as-salihin. Amma ba'd, fahadha bayan anna al-bid'a bid'atan 'inda ahli as-sunnati wal jamaa wa hadith wa kullu bid'atin dalala 'amun makhsus. Kamshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume swalla sallam na masahaba, na akasema kuwa eneo hili tunabainisha kuwa bid'a ziko aina mbili, na kwa upande wa dhehebu linalofahamika kwa jina la Ahlusunna wal Jamaa, na hii hadithi kullu bid'atin dalala ni hadith am lakini makhsus. Sawa eh? Jana tulikuwa tuna darsa tunazungumzia al-khas. Sawa eh? Al-khas, na tutakuja kuzungumza am kwenye usul fiqh. Sasa na hapa tutapata faida kidogo. Wanaanza na taarifu al-bid'a. Al-bid'atu lughatan ma uhditha ala ghairi mithalin sabiq. Bid'a ni jambo ambalo limefanywa na huko nyuma halijawahi kufanywa mfano wake. Yuqal jitu bi amrin badi'in, nimekuja na jambo badia. Hii badii maana yake nini? Ay muhdathin ajib, ni jambo ambalo halijawahi kufanywa na linastaajabisha. Lam yu'raf qabla dhalika. Wa fi shar'i, hiyo ni maana ya kilugha. Maana ya kisheria, almuhdath alladhi lam yanussa alayhi alquran wala jaa fi sunna. Almuhdath ni lile jambo ambalo, hii sasa maana ya kisheria, sawa eh? Kwa hiyo kuna maana ya kilugha na kuna maana ya kisheria. Sasa maana ya kisheria ni jambo ambalo halijatamkiwa kwenye Qur'an wala kwenye Sunna, kama dhakara dhalika al-lughawi al-mashhur al-Fayyumi fi kitabi al-Misbah al-Munir, kama alivyotaja mwanachuoni huyo kwenye kitabu chake al-Misbah al-Munir, ametaja hivyo katika sehemu ambayo maddat badal ain, kwenye eneo hilo. Wa dhakara dhalika aidan al-Hafidh al-Lughawi Muhammad Murtada az-Zubaydi katika kitabu chake kinacho Taj al-Arus sehemu hiyo hiyo, na katika kitabu Al-Misbah al-Munir safha ya 138. Abda Allahu ta'ala al-khalqa ibda'an. Unaposema abda Allahu al-khalqa ibda'an, kwa sababu hii ndio maana ya kilugha ya matumizi. Kwa hiyo anasema la ala mithalin wa abda'tu wa abda'tuhu, sawa eh? Yani lugha inakubali kutumia hivyo, ukasema abda Allahu, ameumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-khalqa, viumbe pasi na mfano wa kabla yake, sawa eh? Na unaweza ukasema wewe mwenyewe abda'tu na abda'tuhu, maana yake istakhrajtuhu wa ahdathtuhu Maana yake nimeleta kitu kipya. Hiyo ndo maana yake inayotumika. Wa ahdathtu wa minhu qila lilhala almukhalifa bid'a wa hiya ismu min alibtida' karrifa min alirtifa'. Na ile alhala jinsi vile inavyochomoza lile jambo au lilivyokuja ndio likaitwa bid'a, kama wazni wa kusema rifa. Kwa hiyo asli yake inatokana na wazni wa fi'la, bid'a fi'la. Thumma ghalaba ala istimaliha fima huwa naqsun fi ddin au ziyadatun, baadaye ikawa imetumika imeghilibu matumizi ya kuwa jambo lolote ambalo la upungufu katika dini au ziada, lakin kad yakunu ba'dhuha ghairu makruh, lakini baadhi yake inawezekana si jambo ambalo linachukiza kidini likaitwa bid'atun mubaha, wa huwa ma shahida lijinsihi aslun fi shar', nayo ni lile tendo ambalo au jambo ambalo kuna mfano wake ambao unafanana na hilo, basi una dalili ya msingi katika sheria, iqtadathu maslaha yandafi'u biha mafsada. Sawa eh? Kuna maslaha fulani, kuna faida fulani, kuna manfaa fulani na kuna uharibifu fulani unakaa pembeni, yani kwa sababu Uislamu umejengeka hivyo, yani sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimekuja lijalbi almasalihi wa dar'i almafasid, yani kuleta manufaa na kuondosha uharibifu. Wa fil Mu'jam alwajiz, katika Mu'jam alwajiz juzu ya kwanza ukurasa 745, hiya mastuhditha fi dini wa ghairihi, ni jambo ambalo limeanzishwa katika dini na pengineko. Taqulu bada'ahu bid'an ay anshahu ala ghairi mithalin sabiq, maana yake amelianzisha halijawahi kutanguliwa. Hizo ndio maana zimetumika sana za kilugha kama alivyozichambua Sheikh. Aqsamu albid'a. Mwanachuoni Ibn al-Arabi qala Ibn al-Arabi laysat albid'atu walmuhdath madhmumaini lilafdhi bid'a wa muhdath wala ma'nayhima wa innama yudhammu min albid'ati ma yukhalifu as-sunnah. Neno unaposema hichi kitu bid'a au unachosema hichi kitu ni muhdath, sawa eh? Anasema sio hilo neno tamko lenyewe wala maana yake kuwa hicho ndio kinachopelekea kuwa tuumbue tuseme hili bid'a, kwa maana ya kuwa kama ilivyozoeleka kikawaida, ukisema tu hili bid'a maana yake baya hilo, achana nalo, sawa eh? Maana yake ni kitu kibaya. Anasema sio hivyo. Wa innama yudhammu min albid'ati, jambo ambalo litatokezea basi litaumbuliwa lile ambalo ma yukhalifu sunna, litakalopingana na as-sunna, maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yudhammu min almuhdathati ma daa ila ad-dalala, au jambo lilozuka lile ambalo linalingania katika upotovu, likiwa hivyo basi hilo litaumbuliwa kwa sababu hiyo, sawa eh? Ananukuu maneno ya wanazuoni. Waqala an-Nawawi fi kitabi Tahdhib al-Asma wal-Lughat maddat, mwanachuoni Imam an-Nawawi anasema kwenye kitabu kinachoitwa Tahdhib al-Asma wal-Lughat kwenye juzuu ya 22 ukurasa wa 3, maanasu anasema hivi: albid'atu bikasri alba'i, hili neno bid'atu linatamkwa hivi, be itie kasra, sawa eh? Tuliwahi kusema kwa Qur'an huko awali basi ilikuwa sehemu nyingi haina vidoto, hata zile khati zenyewe zilivyoandikwa ni vitu ambavyo vimechukua muda sana kubadilika badilika. Kiasili huko kulikuwa kuna mambo mengi sana yalikuwa hayamo, achilia mbali kutokuwemo fatha na kasra na hivi, na tukasema kuwa kilugha basi hivi ni vitu ambavyo vimekuja kuzuka baada ya hapo, yani si vitu ambavyo vilikuwepo hapo mwanzo, sawa eh? Na tunaposema neno kilugha, hii ni ihtiraz, yani tunaweka kama qaid, sawa eh? Na tunachunga hapa asije akatukoti mtu akasema sisi tumesema kuwa hii Qur'an vitu vilivyobadilishwa badilishwa ni bid'a. Hatukusema hivyo na hatuthubutu kusema hivyo, sawa eh? Kwa sababu sheria hairuhusu kusema hivyo. Ni vitu ambavyo kweli vingine havikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini asli ya uandishi ulikuwepo, sawa eh? Na vitu vilivyokuja vilikuwa vina maslaha na faida kubwa kwa Waislamu, na waliofanya wamevifanya kwa kheri kubwa sana, Na ni moja katika ibada na sadaqatun jaria kubwa sana wameifanya katika umma wa Kiislamu, mpaka kuwarahisishia mpaka watu wakafika leo wakawa wanaisoma Qur'an katika maandiko kwa wepesi sana, kiasi ambacho we ukifahamishwa kidogo tu mtoto namkuta na miaka 6, 7, 8, 10, 12 anaweza akasoma pengine au akawa kishahifadhi eneo kubwa la Qur'an. Kwa hiyo anasema fi shar'i hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisheria ni kuanzisha jambo ambalo halikuwepo zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hiya munqasima ila hasanatin wa qabiha, nayo inagawika katika mafungu mawili, kuna bid'atun hasana, kuna bid'atun qabiha. Mwanachuoni huyo, na huwa tunaashiria hivi maksudi kuwa wapo wanazuoni wakubwa wamesema maneno hayo, na sisi humu tunakote maneno yao, sio zaidi. Kwa hiyo anasema qala al-Imam al-Sheikh al-Mujma ala imamati. Imam an-Nawawi anasema mwanachuoni amesema imam ambaye watu wanakubali hasa kwa mjumuiko wao, huyu ni imam. Wa jalalati, na utukufu wake, wa tamakkunihi fi anwa'i al-ulum wa bara'atihi, na kuwa ni hodari sana, amemakinika kwenye elimu nyingi na ni hodari sana. Abu Muhammad Abdul Aziz ibn Abdussalam rahimahullah wa radiya anhu, fi akhir kitab al-Qawaid, mwisho wa kitabu kinachoitwa Al-Qawaid alisema hivi: albid'atu munqasima ila wajiba wa muharrama wa manduba wa makruha wa mubaha. Kuwa bid'a inagawika katika sehemu hizi: wajiba, iliyokuwa wajibu, iliyokuwa ya haramu, iliyokuwa ya sunna, na iliyokuwa ya karaha, na iliyokuwa mubaha. Qala wa tariq fi dhalika an ta'rida albid'ata ala qawaid ash-sharia. Sasa utaweza kujua vipi kuwa hili jambo ni zuri au si zuri, ili ni wajibu, ili ni haramu, utajua vipi? Anasema wewe lichukue hilo jambo halafu ligezeshe katika misingi ya kisheria. Kwa hiyo jambo lolote lililotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam linagezeshwa katika misingi ya kisheria, sawa eh? Fa in dakhalat fi qawaid al-ijabi fa hiya wajiba, likiingia katika pahali ambapo katika misingi ya wajibu basi ni wajiba. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hata mfano haya mageuzi yaliyofanyika, yani mabadiliko, maboreshaji tuseme, maboreshaji katika kutia fatha, kutia kasra, sawa eh? Kuweka sehemu za mwisho wa kila aya na mambo mengi sana yaliyofanyika ndani ya Qur'an, sawa eh? Kutia zile nukta, ukiyatizama unakuta sio kuwa yalikuwa ni sunna tu, bali yalifikia pahali yalikuwa ni wajibu hasa, sawa eh? Kwa sababu Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajha alichelea hata ile lugha, akamwamrisha Abul Aswad ad-Duali kwa bwana, hebu andika nahwu. Naona washakuwa watu wanaharibu ile lugha ya Kiarabu sasa, sawa eh? Aliona ile lugha ya Kiarabu tu inafanya nini? Inaharibika, sawa eh? Na chanzo cha mambo mengi ambayo yamefanyika hasa wakati wa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in ni kuwa watu walikuwa katika maeneo kama sikosei ya Armenia, wanasema Azerbaijan sasa hivi, sawa eh? Wameenda vitani Waislamu, lakini huko wakakutana watu ambao wanatoka Iraki, wengine wanatoka Sham, wengine wanatoka maeneo tofauti, na wote ni Waislamu, sawa eh? Wakakusanyika, wanadarisishana baadhi ya wakati, wanasoma Qur'an, wanafanya hivi. Mwenzio anamwona anasoma mwenzio Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, sawa eh? Mwingine anambia fatathabbatu, usisome hivyo. Sisi tumefahamiana eh? Fatabayanu fatathabbatu. Umeona hivyo? Hili neno fatabayanu ilikuwa uandishi wa hapo awali. Fatabayanu inaandikwa hivi fatabayanu. Sisi tumefahamiana eh? Ile tabayanu vijino vingapi hivyo? Vinne. Fatathabatu vijino vingapi?
Vinne. Vilikuwa vijino vinne, baada ya fe pana vijino vinne, na mwisho kuna wau na kuna alif. Hivi vijino vinne waliosoma fatabayanu, cha mwanzo wametia herufi mbili, cha pili wanatia nini? Ba, herufi moja chini. Cha tatu wametia nini? Ye, fatabayya. Cha nne wametia nukta moja juu, fatabayanu. Sijui tumefahamiana eh? Na wale wengine waliosoma fatathabatu, wao kijino cha mwanzo fata ile tabayanu, wao walitia te vile vile. Sasa ile ya pili ambayo wenzao wametia fatabayanu, wametia be, wao wametia nini? Nukta tatu juu, fata tha. Sawa eh? Cha tatu sasa ikafuatia fatathabba, wametia nukta moja chini, na cha mwisho wenzio wao waliotia nukta moja juu kuwa ni nun, wao walitia nini? Fatathabbatu, walitia nukta tatu, nukta mbili juu. Wakaanza kuvutana, bwana wewe unasoma sivyo, nani kakusomesha? Mimi kanisomesha sahaba fulani, kwa sababu hao wote walikuwa bado wakati wa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Hata haiwezekani yeye anasema kasomesha. Mvutano huku na kule. Hudhaifa ibn al-Yaman yeye akakimbia, akaondoka hapo walipokuweko, akaondoka, sawa eh? Akaacha vita. Aliondoka vitani akarudi zake wapi? Akarudi zake Madina kwa Uthman bin Affan. Tumefahamiana eh? Akarudi zake Madina akasema, adrik ummata Muhammad qabla an yahlak au qabla an tahlak. Sawa eh? Udiriki umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hujafanya nini? Haujaangamia. Watu wamekuwa wanakhtalifiana. Sawa eh? Huyu anasoma fatabayanu, huyu fatathabatu, na sehemu tofauti ambazo zina qiraati tofauti, na wote wana mpaka maandishi hasa yanaonesha. Sasa chanzo kikaanza hapo. Kwa hiyo akadiriki na akaliona uzito wa lile swali, na ndio maana akatoa kazi hiyo, akamwita sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akapewa kazi Ubay bin Ka'b nakumbuka ndio alopewa hii kazi, na akatafuta na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafanyika kazi na zikafanya tauhidi ya kuwa qiraa kiwe katika qiraa cha Quraish, qiraa kimoja tu, sawa eh? Na ndio baada hapo watu wakabadilisha ile misafu yao, wakatakiwa lazima waikusanye. Kuna riwaya zinasema alikusanya misafu akaichoma moto. Kuna riwaya alitoa amri, sawa eh? Kuwa kila aliyekuwa ana kisomo kinyume na tulichokiandika sisi basi afanye nini? Akichome moto, sawa eh? Na watu wakalazimishwa, alitaka kukopi akopi kupitia ile maandiko yaliyoandikwa pale, sawa eh? Na zikaandikwa kopi zaidi ya, wengine wanasema 5, wengine 6, wengine wanasema 7, sawa eh? Moja ulikuwa ni kopi yake mwenyewe, moja ilikuwa ni kopi kwa ajili ya watu wa Madina, sawa eh? Ikawa watu iko pale wanakopi, wanaandika, wanafanya hivi, nyingine kwa ajili ya watu wa Maka na nyingine kwa ajili ya watu wa Baghdad, nyingine wanasema ikapelekwa Yemen, nyingine wanasema ikapelekwa Sham na nyingine ikapelekwa Misri. Kuna riwaya tofauti, sawa eh? Zikaandikwa zile kopi na zikawa watu wanakopi na kuandika kupitia hapo. Kwa hiyo uandishi kama ule masahaba waliona ni wajibu, ni dhahiri ya matendo yao yanaonekana kuwa wazi, waliona hapa ni mtihani, itasababisha tatizo kubwa sana. Kwa hiyo anasema Imamu Nawawi kuwa unachotakiwa wewe kufanya ni kugezesha. Ukitizama indakhalat fi qawaid al-ijab, hilo ulilofanya wewe likiingia katika misingi ya wajibu inakuwa ni wajiba, ikiingia kwenye misingi ya haramu inakuwa ni haramu, sawa eh? Ikiingia kwenye misingi ya sunna inakuwa sunna, ikiwa karaha ndio hivyo hivyo, ikiwa mubaha ndio hivyo hivyo. Intaha kalamu Nawawi, maneno Imam Nawawi hapo. Sheikh anasema malizia hapo. Falbid'atu tanqasimu ila qismain, bid'atu dalala. Kwa hiyo kwa maana hiyo bid'a kwa misingi hii inageuka sehemu mbili, bid'a ambayo itaambiwa huu ni upotovu, wa hiya almuhdatha almukhalifa lilqur'ani was sunna, ni ile bid'a ambayo imeanzishwa na inapingana na Qur'an na inapingana na sunna. Hiyo ndio ile kullu bid'atin dalala, ay kullu bid'atin mukhalifatin lishar'i fa hiya dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Hiyo ndio itaingia huko moja kwa moja.
Na hapo itakuwa tafsiri iko sahihi. Wa hadha at-taqsim, naam. Wa bid'atu huda, bid'a ya pili ni uongofu. Wa hiya almuhdatha almuwafiqa lilkitabi was-sunna, ile ambayo inakubaliana na kitabu na as-sunna. Wa hadha at-taqsim mafhumu min hadith al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha. Sasa wanazuoni wamefahamu haya kutoka wapi? Wanasema kutoka kwenye hadithi sahihi aliyopokea Imam Bukhari na aliyopokea Imam Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakaye zua jambo fi amrina hadha, akazua jambo ambalo laisa minhu, halina misingi inayokamatana nayo, yani haimo katika dini, fahuwa raddun. Wa rawahu Muslim bilafdh akhar, Imam Muslim amepokea kwa matamshi mengine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Sawa eh? Fa afhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqawlihi ma laysa minhu. Kwa hiyo ametufahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ma laysa minhu, anna almuhdath inma yakunu raddan ay mardudan idha kana ala khilafi sharia. Hilo jambo ambalo ni jipya litarejezwa ni pale ambapo litakapoonekana linapingana na sheria. Sisi tumefahamiana eh? Na ndio maana kama mnakumbuka tulivyokuwa tunazungumzia mada ya Maulidi, sisi mimi binafsi na wako wanazuoni wengine wengi wamesema maneno haya. Tunarejesha kwenye asli ya kile kilichofanyika pale. Kilichofanyika pale ni majlisi ya khair. Ndio asli hasa, ni mkusanyiko unafanya mambo ya khairi. Sasa katika yale mna jambo moja dogo miongoni mwa hayo mambo, au pengine ndiyo kubwa lao kimsingi ya kulengwa, sawa eh? Lakini ni sehemu katika mengi yanayofanyika pale, sawa eh? Yani kusoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inawezekana kubwa zaidi ni kuwa anaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna msingi katika sheria. Man salla alayya salatan salla alayhi lahu biha ashra, sawa eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo msingi upo katika sheria. Mikusanyiko, msingi wa sheria upo wa mikusanyiko. Kusoma Qur'an, msingi wa sheria upo wa kusoma Qur'an. Kusoma mtu wewe ukasikiliza upo, kasoma sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamua na Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra alayya qala aqra alayka wa alayka unzil. Kwa hiyo ile misingi ya kiasili yote ipo. Sasa madamu misingi ipo, ndio maana tukasema hichi kitu kitakuwa sahihi. Sasa kama kuna mtu anaharibu, kuna mtu anasoma maulidi anakata viuno, anachanganyika nago, sasa hayo makosa sasa usitaki kuharibu jambo ambalo ni sahihi kwa matendo ya watu ambayo ni makosa. Na ndio tukatolea mfano, usitaki kuharibu na kuwazuia Waislamu wasisherehekee sikukuu wakati sikukuu ni jambo ambalo la msingi. Sawa? Ikiwa watu kusherehekea kwao sikukuu watasema wakapige disco wafanye hivi, sasa hayo mambo ya haramu atabaki ni haramu. Sawa? Hayakuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na amekuja amezuka, kuna disco toto, sijui kuna upumbavu gani, hayo yote ya haramu atakuwa ni haramu. Ni sawa sawa na mfano wa vunja jungu, halikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa vunja jungu hiyo Waislamu mfano watasema bwana, sisi vunja jungu yetu kwa muda wa wiki nzima tutakuwa tunazungumzia fadhila za Ramadhani kabla hatujaingia Ramadhani, na jinsi gani Muislamu ajipange wakati anaingia kwenye Ramadhani. Kwa hiyo vunja jungu yetu itakuwa ni mihadhara kuanzia magharibi mpaka isha kabla ya Ramadhani, kwa wiki nzima tutakuwa tunafanya hivi. Basi ili uweze ukasema sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya hicho wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiandaa kwa kuwapa watu mawaidha, sawa, kwa muda wa wiki nzima au kwa muda wa siku 10, ikaletwa mashehe wakatoa mada wakafanya hivi. Hilo limefanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Halikufanyika. Na kama kazungumza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, akasema ya ayuha nas qad adhallakum shahrun adhim, sawa. Lakini kuweka mpangilio muda maalumu kwa muda wa siku kadha, hivi vitu vyote havijafanyika. Lakini wakati vimo katika msingi, hichi taambiwa ni kizuri, sawa, ni manduba katika sharia, kwa sababu Waislamu unaanza kuwafundisha Waislamu waupokee vipi mwezi wa Ramadhani, vipi wajitahidi kwenye ibada zao kwenye Ramadhani, wajipange vipi, muda wao waupange vipi, jadwali zao ya masaa 24 yawe vipi, umuhimu wa itikafu, umuhimu wa kusoma Qur'ani yenyewe, umuhimu wa kuhuisha uwepo wetu katika misikiti na mengineyo. Mambo mengi ya kheri mtu anaweza akayazungumzia. Hata anaweza mara moja tuliwahi kumwalika, Mwenyezi Mungu amrehemu, Sheikh Abdallah Hanki doktor. Sawa eh? Nakumbuka msikiti huu tulimwalika sasa. Nakumbuka Sheikh, tulimwalika msikiti huu, akaja akazungumzia fadhila za kuftari kwa kutumia tende na faida za kiafya katika masala yote ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Kisha tutangulia mbele ya haki. Tulifanya program kama hiyo. Sasa mmepata wapi nyinyi mkamtafute daktari huko mkamlete alete hadithi inayosema mlete huyo daktari mfanye hivi? Hakuna Sheikh. Sawa eh? Ni mambo ambayo mnaweza mkapangilia. Kwa hiyo majlis, mihadhara kama hii, vitu vyovyote ambavyo vitakavyokuwa vya kheri vitabakia vya kheri, na vitu ambavyo vilivyokuwa vinapingana na sheria itabidi viwekwe pembeni. Tumefahamiana eh? Isiwe mtu kuwa analazimisha akachukue kauli za wanazuoni wanaounga mkono ile neno kama lilivyo, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, kila bid'a ni upotovu na kila upotovu bid'a zote, hakuna bid'a hasana, hakuna hichi, kama kwamba wanazuoni hawajasema hayo maneno. Umekuwa wewe sasa unazua uongo. Sawa eh? Inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Mtu anayopenda kutumia uongo na kuzua uongo ni mtu ambaye haamini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wa kweli, tuseme kuwa wanazuoni wako waliosema bwana bidaa zote wapo wengi tu, lakini wapo wanazuoni waliokaa tena wakubwa, wakakaa wakatulia, wakagawa, wakapangua mambo. Sawa eh? Wakafanya tafsiri, wakachambua kwa kina kabisa, kwa insafu, na hawakuvutwa na mivutano ya watu na taasub za watu, walinyoka katika maneno yao. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo anasema wa hadha taqsim mafhum min hadithi al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kwa hiyo anasema almuhdath inma yakunu raddan ay mardudan, jambo ambalo muhdath la bid'a lililozuka litakuwa halifai pale ambapo idha kana ala khilafi sharia, ikiwa linapingana na sheria. Wa anna almuhdath almuwafiq lisharia laysa mardudan, jambo likija jipya lolote ambalo halipingani na sheria si mardud. Sawa eh? Ndio maana wanazuoni wengine wakasema hata huu mpangilio wetu katika mpangilio wa sala ya tarawih, tutakuja kuona huko mbele kidogo, lakini kuna kitu tusije tukakisahau huko mbele. Katika sala ya tarawih kuna misikiti mingi imejichagulia kuwa inasoma sura fulani. Sawa eh? Kuna misikiti kazi yao wanasoma Alhaqum Takathur, Liilafi Quraishi, Alam tara, araaita alladhi yukadhibu bidin, inna atainaka al-kauthar, qul ya ayyuhal kafirun, idha jaa nasrullahi wal fath, tabbat yada na qul huwallahu ahad. Sawa eh? Sasa kuna sura kama 10 wamezichagua. Rakaa ya pili wao wanasoma qul huwallahu. Tumefahamiana eh? Ya mwanzo inasomwa hii, ya pili qul huwallahu. Ya mwanzo inasoma hii, ya pili qul huwallahu, qul huwallahu. Na wakimaliza rakaa zao 20 wanamaliza sabihisma, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu, wamemaliza rakaa zao 23. Sawa eh? Tutawaambia bid'a? Hatuwezi kuambia bid'a. Sawa eh? Ni kweli. Je, swala litakuja wakati wa Mtume swalla sallam alisali hivyo? Masahaba wa Mtume swalla sallam walisali hivyo? Kupangilia alhakum na hivyo walifanya hivyo? Tuwaache hawa sasa. Kuna wengine wanasali kwa kutumia juzuu moja. Sawa eh? Kwa rakaa 8. Wanasoma makra makra. Kafanya hivyo Mtume swalla sallam? Kafanya? Hakufanya. Sisi tumefahamiana eh? Kuna wengine alikuja shekhe hapa kutoka Qatar, nitoka jina lake, shekhe mkubwa mashallah wa Kisomali, alikuja hapa kututembelea, akasema yeye katika siku zile za mwisho wanasimama kwa juzuu 3, amewekea mwenyewe hivi. Sawa eh? Msikitini kwake wanazima taa. Wao kwanza anasema wanazima taa kabisa. Sio kwa wewe tena ukae, wanazima taa kabisa, wanasali bila, wanazima taa. Wenyewe wanasoma juzuu 3, wanajisikia raha kabisa. Sasa Mtume swalla sallam kafanya. Sisi tumefahamiana eh?
Sasa kuna mtu wakati mwingine anaweza akajibu hoja, akajaribu kujibu hoja na kuwaonesha watu kuwa bwana anachokisema kiko sahihi, kwa sababu hii masuala yanahusu Qur'an, kutia fatha, kufanya hivi, kutia nukta, hii si ibada. Si tumefahamiana? Sasa ataambiwa hiyo kusoma Qur'ani juzuu vipi? Si ibada, ibada. Na unatolea mifano mingine, je, kushindana watoto wetu tukawashindanisha katika Qur'an? Alifanya Mtume swalla sallam, watoto wa masahaba wamefanya hivyo, wajukuu wa masahaba wamefanya hivyo, kushindana kuhifadhi Qur'ani, wakashindana, wakakaa kwenye uwanja, wakakusanywa watu wote, wakakata majimbo, sawa eh? Wakatoka vijana huku, ukapita mchujo, ukafanya hivi, wamefanya hayo yote. Huku hakujibu hoja, sawa eh? Huku hakujibu. Kwa nini hakujibu hoja? Sasa kusoma Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, sasa hii ibada inaonekana wazi ibada, siwezi nikaipinga, sawa eh? Kwa hiyo anakimbia huku, anakimbia huku, anakimbia huku. Aya, kwenye sala ya tarawih kusaliwa juzuu, utakimbia utasema sala ya tarawih kutumia juzuu si ibada, itawezekana? Lakini huku ajibu hoja kimya, sababu akijibu hoja huku itakuwa kichekesho. Kule angalau anaweza watu wa kidogo wasiofahamu wanaweza wakaona kweli hii jambo mubah. Shekhe kuinua tofali, shekhe tofali lile tofali msikitini kujenga ibada, shekhe alikwambia kama si ibada nani? Wewe kununua ukanunua feni ukaleta hapa msikitini ibada, shekhe. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Man bana baitan lillah bana Allahu lahu baitan fil janna. Yani wewe ukijenga msikiti ukaimarisha msikiti, mwanamke aliyekuwa akisafisha msikiti tu ibada, shekhe. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia ibada. Yani unakuta ule ufahamu wetu umekuwa kwa ule ushindani mpaka hatufahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alkalimatu kalimatu tayyiba sadaqa, sawa eh? Fa kullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wal kalimatu tayyiba sadaqa. Maneno yale mazuri tunazungumza, wewe unaweza kuzungumza uongo, jahili wa mwisho, hujui mambo ya maasi. Maneno mazuri sadaka, sadaka ibada si ibada. Ukiambiwa hii ni sadaka, ibada si ibada, si ndio sadaka utapewa thawabu? Si tumefahamiana? Imatatul adha ani tariq, umetoka umekuta ganda pale njiani, wewe ukasema lile ganda unafanya nini? Unaliondoa, unaliinua. Sadaka si sadaka, ibada si ibada. Tunapotosha watu shekhe, kwa sababu ya ushindani unawapotosha watu. Vitu ambavyo viko ibada vya wazi unavitoa mtu, sawa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam nassa alaiha, amevitamkia wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, na akasema wama tadauhu fi fi imraatika fahiya sadaqa. Hata kile ukasema umechukua kipande cha muhogo kidogo, mwenyewe muhogo wa kuchoma mzuri, au ukachukua koko atende, au ukachukua ukakata halua ukamlisha mkeo, sadaka shekhe, na hiyo ni ibada pia, sawa. Na imeamrishwa kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Waashiruhunna bilma'ruf. Ibada ni jambo ambalo limeamrishwa, kaeni nao kwa wema. Kukaa na wema na mkeo, kuzungumza maneno mazuri, ukamsifu, ukampamba kwenye ukweli, sawa eh? Ukamstahimilia, na zote ni ibada shekhe, si tumefahamiana? Bali ibada hata amali alqalb, ile kumpenda Muislamu mwenzio ibada shekhe, kumuonea uchungu kitu fulani ni ibada, sawa eh? Munkar umeshindwa wewe kuuondosha, basi ile kuchukia kwenye nafsi ni ibada shekhe. Lakini inasikitisha sana kuona mtu analeta ufahamu ambao wa kinyume nyume. Sisi tumefahamiana eh? Haya. Wa huwa mafhumun aidan mimma rawahu Muslim fi sahihi, nayo inafahamika vile vile kupitia riwaya ya Imam Muslim fi sahihi an Jarir, naam, min hadithi Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, atakaye eka mwenendo wa kheri basi hiyo ni sunnatun hasana, atapata ujira na ujira wa mtu ambaye atafanya kumwiga yeye baada yake, min ghairi an yankusa min ujurihim shay, pasi na kupungua ujira wa yule aliyeanza. Wa man sanna fil islam, au ujira wa hawa waliokutenda baada hapo, hawa watapata kamili na aliyeanza atapata kamili na ziada ya ujira waliomwiga. Wa man sanna fil islami sunnatan sayya, na atakayeanzisha mwenendo mbaya, kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di min ghairi an yanqusa min awzarihim shay, atapata naye mafungu ya mijidhambi. Wa fi sahih al-Bukhari fi kitabi salati tarawih, na katika sahih al-Bukhari, zingatia, yani wanazuoni hao wanatoa hoja kupitia Qur'ani, wanatoa hoja kupitia hadithi zilizo sahihi tupu. Sawa eh? Yani hapa zilizotangulizwa mpaka hapa ni hadithi sahihi tupu. Sahih al-Bukhari muttafaqun alayhi, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, hawajaenda mbali. Na washereheshaji wanazuoni hawa wakubwa tunaowafahamu hawa wote, mtu atawafumbia jacho ni macho, wote atafumbia macho, ataenda kutafuta watu wanaotaasab na madhehebu yao katika miaka hii tulioishi nao katika karne za sasa hivi, atakuletea hoja, amesema ibnu fulani, amesema ibnu fulani, amesema ibnu fulani, kama kwamba wao ndo mitume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa mashehe wengine hatuwaoni. Ikiwa wewe umependa kauli zao na kauli zao na zihisi zimesibu haki, fuata, lakini usifike pahali ukawaona hao wengine wanaosema kuwa wao ni nani, ni wapotofu na wewe ndio muongofu. Kul kullun ya'malu ala shakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, kila mmoja afanye atakavyoona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayejua nani aliyesibu katika njia ya uongofu hasa. Usijitakase nafsi yako, wewe fanya tusema mie ndio uelewa wangu ndio huu, na hisi ni sahihi ndio hivi basi. Wa fi sahih al-Bukhari kitab salati tarawih ma nasu qala Ibn Shihab fatuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Ibn Shihab amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wannasu ala dhalika, watu wako hivyo katika masala mazima ya kuswali sala ya tarawih. Qala al-Hafidh Ibn Hajar ay ala tarki al-jamaa fi tarawih, kuwa sala ya jamaa inaachwa, haisaliwi jamaa sala ya tarawih. Hivi ndio alivyofia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, apasaliwi jamaa tarawih. Sawa eh? Alisali siku ya mwanzo akamfuata, siku ya pili ya tatu hakutoka tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Na hapa kusaliwa tena tarawih ya jamaa. Kwa hiyo sema na tarawih zote bida. Tumefahamiana eh? Thumma qala Ibn Shihab, kwa hiyo Imam Hafidh Ibn Hajar anasema ilikuwa ndiyo hivyo, hakuna tarawih ya jamaa. Thumma qala Ibn Shihab fi tatimmat kalami thumma kana al-amru ala dhalika, ikaendelea hivyo hivyo fi khilafati Abi Bakr wa sadran min khilafati Umar, katika muda wote wa khilafa ya Abu Bakr ilikuwa ndio hivyo. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam kamalizia hivyo, na ukhalifa wote wa Abu Bakr Siddiq ulikuwa hivyo. Ukhalifa wa Umar ibn Khattab sadran, mwanzo wake miaka ya awali, sawa, nayo ilikuwa hivyo hivyo min khilafati Umar radhiallahu anhu. Wa fi al-Bukhari aidan tatmiman li hadhihi alhaditha, katika Sahih al-Bukhari vile vile imezungumziwa faida ya ziada ya kutimiza faida hii, annahu qal, kutoka kwa Abdurrahman bin Abdul Qari annahu qal kharajtu ma Umar, siku moja nilitoka mimi na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu lailatan fi Ramadan ila almasjid, ilikuwa ni usiku katika Ramadhani kwenda msikitini. Fa idha an-nas awza' mutafarriqun yusalli ar-rajul li nafsi wa yusalli ar-rajul fa yusalli bi salatihi ar-rahd. Nimekuta watu, kuna mtu anasali peke yake, anahuisha usiku peke yake msikitini, huyu mwingine peke yake, huyu anasali mmoja, anamfuata kundi la watu wawili watatu wanne, iko hivyo sawa eh? Faqala Umar, Umar bin Khattab akasema radiyallahu anhu, inni ara law jama'tu haulai ala qari'in wahidin lakana amthal, mimi ninaona kama nitawakusanya watu kwa msomaji mmoja, naona bora tufanye hivi. Sisi tumefahamiana eh? Sawa. Qala Umar ni'mal, ikisha Umar bin Khattab anasema huyu bwana, thumma azama fajamahum ala Ubay bin Ka'b, ikisha akaazimia kweli Umar bin Khattab radhiallahu anhu, akamwita Ubay bin Ka'b akaambia, bwana, kesho utawasalisha watu wewe, watu wote wakufuate wewe, sitaki kuona hivi kila mmoja kivyake vyake. Thumma kharajtu ma'ahu lailatan ukhra, siku nyingine anasema nikatoka, wannasu yusallun, na watu ndio wanasali kama alivyosema yeye, bisalati qari'ihim, kwa kumfuata msomaji wao mmoja.
Qala Umar, akasema Umar, ni'mal bid'atu hadhihi, mashaallah, hii ni bid'a nzuri sana. Sio tumefahamiana? Ni'mal bid'atu hadhihi, yani hii ni bid'a nzuri sana. Kasema maneno haya. Sasa suala linakuja, tunaambiwa fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Sasa khalifa wa mwanzo ar-rashid ni nani? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Kaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akusali tarawih ya jamaa, akusali tarawih ya jamaa, wala hakuamrisha watu wafanye hivyo, lakini Umar bin Khattab kafanya hivyo. Sasa tumfuate nani? Abu Bakr, tumfuate Umar? Yupi mbora? Tatuzungusha kichwa shekhe, amtaumiza watu vichwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo pana jambo la msingi la kuzingatiwa, sawa eh? Kwa sababu nimezungumzia hivi maksudi ili kuonesha kuwa asifikiri mtu wakati tunazungumza haya labda tunasahau kuwa kuna hadithi inayosema kuwa tuwafate hawa, lakini tayari hapa tushaonesha au pashaonekana kuwa mwanzo ilikuwa huyu kafanya hivi na huyu kafanya, na hii haishii hapa, sawa eh? Wanazuoni ama sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekhtalifiana kwenye mambo mengi tofauti, sawa eh? Katika araa za kifikhi ziko masala nyingi, sahaba huyu kasema hivi na sahaba huyu kasema hivi. Kwa hiyo ukiwa unasema tufate mwenendo na ufahamu wa salaf, kwa hiyo waliofuata na kumuona sahaba huyu alichokisema ni sahihi, basi hawa vile vile wamefuata salaf, na hawa waliomfuata sahaba mwingine huyu kwa kauli ya kinyume cha sahaba huyu, na hawa vile vile watakuwa wamepatia. Sisi tumefahamiana. Usiwaone wale ambao waliofuata maneno yanayounga katika dhehebu lako, hao ndio wamepatia na wengine wapotovu, sawa eh? Kwa hiyo Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu kapatia na Umar bin Khattab radhiallahu anhu kapatia. Sisi tumefahamiana eh? Naam. Wa fil Muwatta bilafdh, katika kitabu cha Al-Muwatta imetaja tena hadithi hiyo ya Umar bin Khattab, imesema hivi: ni'matil bid'atu hadhihi. Sawa eh? Kule ni'ma bidun ta, hamna te, hapa pana te, ni'matil bid'atu. Sio tumefahamiana eh? Kwa hiyo riwaya ziko tofauti. Maana wa sharh hadithi wa kullu bid'atin dalala. Sasa anasema hebu tushereheshe hii hadithi inayosema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar. Fa in qila alaysa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Abu Daud an al-Irbad bin Sariya wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Pakijengwa hoja, sipo hadithi aliyopokea sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam al-Irbad bin Sariya ambayo imetajwa na mwanachuoni Imamu Abu Daud kuwa kila bid'a ni kila jambo lilozuka, ole wenu, jiepusheni na mambo yaliyozuka, kwani kila kilichozuka ni bid'a na kila bid'a ni upotovu. Sasa nyinyi mnasemaje kuwa bid'a kuna nzuri, kuna bid'a iliyokuwa mbaya, kuna bid'a iliyokuwa mandubu, wajibu? Mmepata wapi? Bid'a zote upotovu. Hadithi hapa sawa eh? Aljawabu, anasema Sheikh, anna hadha alhadith lafdhuhu am wa ma'nahu makhsus. Hili tamko lilokuja kwenye hadithi ni am, ni la jumla jamala, lakini maana yake imefanyiwa takhsis kwa kupitia dalili ya hadithi sabiqa as-sabiq dhikruha. Sawa eh? Kuna hadithi hizi tulizokutangulizia huku juu, hizi hadithi ni hadithi sahihi za Bukhari na Muslim na nyingine muttafaqun alayhi, na zinaonesha wazi kabisa hizi hadithi ya kuwa huu fahamu uliofahamu wewe wa kuwa bidaa zote ni haramu na zote upotovu si ufahamu sahihi. Hii neno zote imehusishwa na vitu ambavyo vya upotovu, vitu bidaa zote zinazopingana na sheria, huo ndio upotovu, sio bidaa ambazo zilizokuwa zinaungana na sheria, hizo si upotovu. Sawa eh? Inna murada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma uhditha ala khilaf al-kitab au as-sunna au al-ijma' au al-athar. Kwa hiyo tafsiri ya kuonesha muradi Wa makusudio ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa bid'a ambayo inapingana na Qur'an, inapingana na Sunna, inapingana na ijmaa ya masahaba, sawa, na inapingana athari hadithi tofauti za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio itakuwa kuwa ndio upotovu. Hiyo ndio tafsiri sahihi. Hadha wa amma min haythu at-tafsil falbid'a munqasima ila al-ahkam al-khamsa wa hiya al-wajib wal-mandub wal-mubah wal-makruh wal-haram kama nassa ulama al-madhahib al-arba'a. Kiufupi tu bid'a katika ahkam inagawika katika migawiko hiyo ya wajibu, sunna, mubah, makruh na haram. Sawa? Na wanazuoni wa madhhab arba wamesema hayo. Anaendelea Imamu Nawawi, qala an-Nawawi fi sharhi Sahih Muslim. Imamu Nawawi katika kitabu chake Sharhi ya Sahih Muslim anasema kwenye ukurasa wa 154 mpaka na 155 mpaka 56, qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa kullu bid'atin dalala hadha amun makhsus. Hili ni tamko am ambalo limehusishwa kwa hadithi, yani linafanya kazi kiujumla jamala katika vitu maalum, navyo ni vile vitu ambavyo vilivyokuwa vinapingana na sheria, vinapingana na Qur'an, vinapingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ambavyo havipingani na sheria na dalili za kisheria na misingi ya kisheria haziingii huko. Na tukifanya hivyo ndio tutakuwa tumefanya jam'i baina al-ahadith athabita an nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio tutakuwa tumeondosha ule mgongano baina hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahiri yake unaonekana kama zimegongana, kwa sababu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazigongani. Wahi wa Mwenyezi Mungu haugongani. Hadithi haiwezi kugongana na hadithi, na hadithi haiwezi kugongana na aya, aya haiwezi kugongana na aya mwenzio. Ukipata tafsiri ya kuonesha zinagongana, wewe hujafahamu. Kama hao waliosema kuwa bidaa zote dalala, upotovu, hawajafahamu. Maana ukisema hivyo itakuwa hizi hadithi nyingine zinashindikana kutafsiri hivyo ambavyo tafsiri sahihi kama walivyozieleza wanazuoni. Walmuradu ghalib albid'a. Qala ahlu al-lugha hiya kullu shay'in umila ala ghairi mithalin sabiq. Qala al-ulama al-bid'atu khamsat aqsam: wajiba, manduba, muharrama wa makruha wa mubaha. Famin alwajiba, akataja baina ya dalili ya bid'a zilizokuwa za wajibu, sawa eh? Famin alwajiba, miongoni mwa zile ambazo zilizokuwa za wajibu. Naam, nadhmu adillati almutakallimin lirraddi ala almalahida walmubtadi'in wa shubahi dhalika au washibu dhalika. Wamekuja watu sasa hivi, natoka wakati huo wapo, kuna watu si Waislamu, ni watu ambao makafiri, sawa eh? Wanajaribu kutaka kuiharibu hii dini, wanakoroga, wanafanya hivi, wanatafuta aya, wazifasiri watakavyo wao, wanaleta tashwishi kubwa sana kwenye Uislamu, sawa eh? Mambo ambayo sasa wewe ikabidi ujipange, pengine unahitajika usome lugha, usome baadhi ya fani nyingine, sawa, ili kuvunja yale yaliyokuwa pale. Basi ni wajibu wewe kujiandaa na kujizatiti kwa hayo ili kuweza kufanikiwa. Na tukawahi kutoa mfano kama ndugu zetu kina Mazinge na wengineo, sawa, wakajitolea muda wao wakasoma Biblia, wakafanya hivi wakafanya hivi, alafu vitu vile havikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakukuweko mtu akawa analinganiwa kupitia kuvunjwa ile Bible iliyokuwa mbele yake, haikuwa ikitumika hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulingania malinganio hayo, sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipeleka barua, sawa, na akipeleka wajumbe wakenda kuwafikishia watu na kuwabainishia watu. Hapakuwa kuweka minakasha na mijadala na Wakristo kufanya kama vile, sawa. Alete kitabu, tizama, wakawa Waislamu wanahifadhi peji za vitabu vyao, wanahifadhi yalikuwa mule ndani, wanawaonesha mkorogo. Hakuwa akifanya hivyo, sawa. Lakini msingi wa hayo sasa upo kwenye sheria, sawa. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, sawa. Kwa hiyo ukazungumzia lugha nzuri, huwatukani, huwatusi, unawafahamisha kile kitabu chao na mgongano uliokuwemo mule ndani, mpaka unamkinaisha mtu kwa taratibu bila kufanya fujo. Taban wenzetu wakati mwingine wakichupa mipaka kidogo, sawa eh? Yani inawezekana binadamu Lakini ule msingi wa kuwa hebu kaa kitako, fungua kitabu chako sehemu fulani kimesema hivi, sehemu fulani kimesema hivi, haya uliza swali nikujibu. Sawa eh? Na ikawa unajibu kwa heshima na adabu, sawa eh? Na kumhurumia yule mtu, basi unachokifanya we msingi wake ndio ule kwenye Qur'an. Sawa eh? Unajadiliana naye kwa kupitia lugha iliyokuwa njema nzuri. Na zilizokuwa manduba tasnif kutubil ilm, zilizokuwa sunna ni kuandika vitabu vya elimu. Binaul madaris. Msikilize Sheikh Imam Nawawi huyo, sio Faridi huyo. Si hatujui kitu, tunasoma tu sisi. Mimi najua Kiarabu hicho kidogo kidogo na nasoma tu. Sio tumefahamiana eh? Anasema kuandika vitabu vya elimu kuje, kwa sababu tuliwahi kusema hapa hata hadithi za Mtume swalla sallam, Mtume swalla sallam alifanya nini? Alikataza. Lakini makatazo yake alikuwa na malengo. Wanazuoni wakafahamu kuwa Mtume swalla sallam alikataza, man kataba anni la taktubu anni ghaira alquran wa man kataba anni ghaira alquran falyamhu, afute mtu. Alikataza Mtume swalla sallam kata kata, asiandike mtu hadithi. Wakafahamu kuwa lengo ilikuwa watu wasije wakachanganya baina hadithi na Qur'an, wakashindwa kutofautisha, na ingelikuwa ni mtihani mkubwa sana. Sisi tufahamiana. Lakini baada ya hapo muda ushapita, wakaja maimamu kina Imam Malik, sawa eh? Wakaja Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal akaandika kitabu chake, Imam Malik akaandika Al-Muwatta, Imam Ahmad bin Hanbal akaandika Al-Musnad kwenye hadithi, akaja Imam Al-Bukhari akaandika Sahih Al-Bukhari, wakaja na wengine. Hawa waliofanya yote hakuwa bid'a iliyokuwa hiyo balala ya upotovu, sawa eh? Na hayakuwa waliofanya ni mubaha tu, hii ni sunna, sawa eh? Bali wakati mwingine inawezekana ikawa ni wajiba, kwa sababu sisi tunalazimika kisheria tufate maneno ya Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaijua vipi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hawakuiandika wanazuoni hawa, wakaihifadhi, wakaweka mpaka misingi ya sheria, sawa eh? Ya kuhifadhika vitu vikahifadhika. Tumefahamiana eh? Walmubah at-tabassut fi alwan al-at'ima wa ghairi dhalika. Na vyakula wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa hapana vyakula hivi wafani. Sasa hivi sisi tunatafana kwenye kula, yani mtu akipika kile chakula, leo hapa na keki, yani ukialikwa kwanza unakuta hapa pana biriani imewekwa, hapa akapika na sambusa kidogo, hapa kaeka na ndizi mbivu, sijui tumefahamiana eh? Sasa wewe utasema mubah, lakini ukialikwa ni wajiba kwenda, na ukiacha utapata nini? Utapata dhambi. Sasa na israfu haitakiwi. Je, ukialika vitu vizuri vizuri kwa kuwafurahisha na kutia furaha katika nyoyo, sawa, inaingia katika itaamu taamu, haijafunga sheria. Na yule aliyealikwa kwenda pale, huyu anapatia thawabu na yule anapatia thawabu, zote ni ibada tu, zinageuka nia tu inageuza matendo ya watu yaliyokuwa mubaha. Na kuna bid'a vile vile zilizokuwa ni makruh na haram, na hizi zinafahamika, nasema Sheikh, sawa eh? Waqad awdahtu almas'ala biadillatiha mabsutatan fi tahdhib alasma'i wal lughat. Anasema masala hii, Imamu Nawawi anasema masala hii nimeichambua kwa uzuri kabisa katika kitabu kinachoitwa Tahdhib al-Asma'i wal Lughat. Fa idha urifa ma dhukir ulima anna alhadith min al-'am al-makhsus, kama ishatambulika niliyoyataja, sawa eh? Basi utafahamu yale nilokuambia huko juu kuwa hadithi hiyo ni am, sawa eh? Ni hadithi ya jumla jamala, inahusu vitu ambavyo vyenye upotovu vinavyopingana na sheria. Al-makhsus, na hadithi hiyo ni ama ambayo ina makhsus. Makhsusi yake ni vile vitu ambavyo vilivyokuwa havipingani na sheria. Wakadha ma ashbahahu min al-ahadith al-warida wa yuayidu ma qulnahu qawl Umar bin Khattab, na kauli ya Umar bin Khattab radiyallahu anhu alipofanya katika masala inayohusu fi tarawih ni'matil bid'a, akasema ni'matil bid'a wala yamna min kauni hadith amman makhsusan qawlu kullu bid'atin muakkadan bikull. Sasa hili neno kullu lilowakoroga watu wengi, hili halifanyi kuwa hiyo hadithi isiwe ni am makhsus, haifanyi hivyo, wala usiichukulie kuwa lazima tena madamu pametajwa neno kullu, hii kullu kullu, maana watu wameing'ang'ania hii kullu kulazimisha watu katika ufahamu wao. Tumeshasema kullu, tena utaka nini wewe? Sawa eh? Imamu Nawawi kaliona hilo, anasema yadkhulu takhsis maa dhalika, inaingia takhsis. Mfano wa maneno ya Mwenyezi Mungu, tudammiru Kulla shay'in. Sawa eh? Yani Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sura Al-Ahqaf aya ya 25 akasema tudammiru kulla shay'in biidhni rabbiya fa asbahu la yura illa masakinuhum. Sawa eh? Hii ni ya 46 naona kama sikosei, sura 46, sura Al-Ahqaf. Naam, sura 46, alhamdulillah. Aya ya 25 tudammiru, anasema bal huwa mastajaltum bih falamma ra'aw 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna. Wale madhalim walipoona kiwingu wakasema hichi kiwingu cha mvua bwana. Sawa eh? Allah anasema bal huwa mastajaltum bih, hili ndio ile adhabu mliokuwa mnasema tuletee adhabu, ndio hii sasa. Hiyo sio mvua. Allah atuhifadhi na viwingu hivi. Rihun fiha adhabun alim, ni upepo una adhabu kali sana. Tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, unaangamiza kila kitu biamri rabbiha. Fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi alqauma almujrimin. Lakini imeangamiza kila kitu. Sasa ukirejea kwenye tafsiri ya wanazuoni utafahamu maneno ya nani? Ya Imamu Nawawi aliyoyagusa hapa, lakini kaitumia hii aya kama ni sehemu ya ushahidi wa kuwa hiyo neno kullu wanaolazimishiwa watu kuwa bidaa zote upata si ufahamu uliokuwa sahihi, ni ufahamu wa kulazimisha tu. Qaul ulama almadhahib alarba au aqwal ulama almadhahib alarba fi albid'a, aqwali za wanazuoni. Madhhab alhanafi, madhhabi ya kwanza inaanza kutajwa madhhabi ya Imam Abi Hanifa. Qala Sheikh Ibn Abidin al-Hanafi katika hashia yake juzu ya kwanza ukurasa wa 376, faqad takunu albid'a wajiba kanasbi aladilla lirraddi ala ahli alfiraq ad-dalla. Bid'a inaweza ikawa ni wajibu, sio bid'a iliyokuwa mbaya, ni lazima tufanye. Mfano kusimamisha dalili kuzijibu yale makundi yaliyokuwa ya potovu, sawa eh? Utafuta njia na hoja za kuwashinda wale waliokuwa wanapotosha. Wa taallumi nahwu almufhim lilkitabi wassunna, na kujifunza nahwu, lugha ya Kiarabu na fani ya nahwu ambayo wewe itakufanya ufahamu kuwa yale alkitabu wassunna, ufahamu hadi Qur'an na sunna. Wa manduba, inawezekana bida ikawa ni manduba sunna, ka ihdath nahwu ribat wa madrasa wa kullu ihsan lam yakun fi sadr alawwal, kama mfano kujenga ribat, sawa, mikusanyiko, madrasa, sawa, na ribat nyingine za kusudiwa maeneo ya ulinzi, sawa, na wa kullu ihsan, na jambo lolote la wema, lam yakun fi sadri alawwal, pengine alikuwa likifanyika wakati huo. Wa makruha kazakhrafat almasajid, na ziko bid'a ambazo ni makruha, hupatii sunna bali ni makruha, na inawezekana mpaka zikafikia kwenye haramu, sawa. Kupamba misikiti ukaeka manakshi na hivi, mtu mpaka akiingia kwenye ule msikiti kuswali mpaka anakorogeka ile akili yake, anashindwa hata ile kupata tarkizi na khushu. Kwa hiyo ikiwa ni kidogo tu hivi, kila ikizidi inaingia kwenye ukaraha, na ikipindukiza mwisho inaingia kwenye uharamu. Sisi tumefahamiana eh? Na inawezekana ikawa bidaa hiyo ni mubaha, kama mfano kujitanua kidogo bila dhidhi maakili, katika vyakula vizuri vizuri vitamu vitamu, hapa una pudding, hapa una hichi, una anakula bwana, hujakatazwa bwana, sawa eh? Kwa hiyo wewe unaiwaalika watu ukawekea na hichi, ukawekea na hichi, sawa eh? Kwa idkhali surur, unaingiza furaha katika nafsi ya Muislamu, kuingiza furaha kwenye nafsi ya Muislamu kwa njia ya kumkabili uzuri, kwa njia ya kumwandalia chakula kizuri, kumpa kwa heshima na adabu, maneno mazuri, yote ni katika ibada, unapatia thawabu ndani yake. At'imu at'am wasilu al-arham wasallu bil-laili wan-nasu niyam, lisheni chakula, unganisheni ukoo, simameni usiku mswali, zote ibada shekhe hizo. Usione wewe ibada kusimama kutia udhu kasali tu, sawa eh? Bali hii infaq wakati mwingine ndio ibada iliyokuwa nzito. Falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Yani jambo kubwa sana kulisha, kutoa pesa wewe si jambo jepesi. Sawa, watu wanafanya kwa ufahari, akifanya hivyo hana thawabu. Sawa eh? Anafanya kwa kujionesha, hana thawabu.
Lakini kamjia kwenye nafsi yake sasa, hata hapa shamba si wadharau watu bwana, kwa sababu wako shamba, nikamwambia waletee tu mchele wowote tu bwana, wapikie tu vovote. Wakasema hawa hapa tuko shamba na hapa ndo tutakula na mimi nakula hapa hapa, sawa eh? Na watu hapa bwana tuwapikie chakula kama tunavyowaheshimu watu wa mjini, tukawapikia biriani basmati kanyoka, na hapa inyoke bwana kama alifu, watu wajisikia sasa, sawa eh? Kuna watu maskini wanyonge ambao hawajawahi kula, au itokezee mwaka miaka miwili mara moja au miaka 10 mara moja ndio akaipata hiyo alifu iliyonyoka, basmati iliyonyoka. Kwa hiyo akasema hata kumkirimu Muislamu kwa kitu kilichokuwa kizuri, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhi illa an tughmidu fi. So ukatafute mchele huko wapata sote ukawapikia bondo au wasukumizie tu. Hata wewe mwenyewe ukiambiwa kula unajifikiria, da, bondo hili bwana, ili pembe hili tena, hilo jina lenyewe pembe. Mpe mtu kitu kilichonyoka. Kwa hiyo hata hiyo kupika hiyo basmati iliyonyoka na hivi iliyokuwa nzuri, Shekhe, sunna ile tayammamu alkhabitha, basi wape kilichokuwa kizuri, sawa eh? Wape kilichokuwa kizuri. Na hii ni Qur'ani bwana. Unaikumbuka aya ngapi Shekhe? Kumbuka ni sura al-Baqara, lakini aya hii sikumbuki kuihifadhi. No. Naam. Naam. Aya ya 267, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ukitoa toa kizuri Shekhe, sawa eh? Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, mlichochuma au hata kama mlichovuna. Wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Usichague kibaya, chagua kizuri, sawa eh? Kwa hiyo kuwachagulia watu kizuri ukawakirimu uzuri, shekhe, ndio uzuri. Kama una uwezo ni uzuri, nafanya killahi kabisa, fanya kwa kujua sasa kuwa mimi nachagua kitu kilichokuwa kizuri, nifurahishe watu wafurahi, idkhalis, natia furaha katika nyoyo, na hii ni sadaka. Anaendelea shekhe wa kusema naam, wal masharibi wathiyab, na katika vinywaji na katika nguo za kuvaa. Qala Badruddin al-Aini fi sharhi li Sahih al-Bukhari, mwanachuoni mwingine anasherehesha nini Sahih al-Bukhari. Maana usifikirie wanazuoni ni wadogo hao. Juzuu ya 126 ukurasa wa 11. Inda sharhi liqauli Umar bin Khattab, aliposherehesha maneno ya Umar bin Khattab, ni'matil bid'a, wadhalika, akasema hivi, wadhalika indama jamaa an-nas fi tarawih, sawa eh? Khalfa qari'in, ni pale ambapo aliwakusanya watu sala ya tarawih nyuma ya msomaji mmoja. Wakanu kabla dhalika yusalluna auza'an mutafarriqin, kabla hapo kila mmoja amegawa, kila mmoja asali kivyake. Walbid'atu fil asl ihdath amrin lam yakun fi zamani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, thumma albid'a ala naw'ain. Bid'a ni kuanzisha jambo halikuweko kweli wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini inagawika sehemu mbili. In kanat mimma tandariju tahta mustahsanin fi shar'i fa hiya bid'atun hasana, ikiwa ni jambo ambalo linatiririka chini ya misingi ya jambo ambalo linapendezeshwa na linapendwa kisheria, basi hiyo itakuwa bid'atun hasana au tunasema sunnatun hasana, sawa eh? Wa in kanat mimma yandariju tahta mustaqbahin, ikiwa ni chini ya misingi ya jambo ambalo linachukiza kisheria, basi itakuwa bid'atun mustaqbaha. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo mfano wewe ukaiga kama anavyofanya mfano wa Kristo, sawa, ukawekea wewe nyama ya ndafu mfano, alafu baada ya hapo ukawekea sijui mishumaa, unawaiga Mayahudi au unawaiga wote utakaokuwa, ukaweka na msalaba pale, ukafanya hivi, shekhe, unaenda kwenye haramu sasa na kufuru sasa, sawa eh? Katika kualika watu hakuna vitu hivi, sisi tumefahamiana. Hata kama unaualika wengine si Waislamu, lakini hujaambiwa ufanye hivyo sasa. Kwa hiyo wewe umechupa mipaka. Tumefahamiana eh?
Hayo ni maneno yamekotiwa katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa, madhhabi ya Al-Maliki. Qala Muhammad Az-Zarqani Al-Maliki fi sharhihi Al-Muwatta, aliposherehesha mwanachuoni huyu Muhammad Az-Zarqani Al-Maliki katika kitabu kusherehesha kitabu cha Al-Muwatta juzuu ya kwanza ukurasa wa 238. Inawezekana na ile tuliyosoma punde hivi ilikuwa ni juzuu ya 11 ukurasa wa 126, lakini kakosea zile namba kuzitanguliza na kuzidi. Lakini ala kulli hali, kwa sababu nyingine wanaziandika kwa herufi zetu za kizungu tulizozoea hizi. Ala kulli hal, anasema inda sharhi liqauli Umar bin Khattab, aliposherehesha maneno hayo, fasamaha bid'a li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yasunna alijtimaa laha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya hiyo ndiyo sunna ya kujumuika watu, aliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala kanat fi zamani Siddiq, wala wakati wa Abu Bakr Siddiq wote ilikuwa hakuna kitu hicho. Wa hiya lughatan ma uhditha ala ghairi mithalin sabiq wa tutlaq shar'an ala muqabil sunna wa hiya ma lam yakun fi ahdi sallallahu alaihi wasallam thumma tanqasim ila al-ahkam al-khamsa. Akaendelea akasema na mwisho akamalizia ina haya sunna bid'a hizi zinakwenda kwenye ahkam tano. Intaha, maneno yake yameisha. Qala Sheikh Ahmad bin Yahya al-Wansharisi, ambaye yeye vile vile al-Maliki, madhhabi Maliki, katika kitabu Al-Mi'yar al-Mu'rab, sawa, juzuu ya kwanza ukurasa wa 357 na juzuu ya pili ukurasa wa 358. Maanasu kasema hivi: wa ashabuna wa in ittafaqu ala inkari albid'a fi aljumla fatahqiq alhaq indahum annaha khamsatu aqsam. Anasema ijapokuwa wenzetu wamekubaliana kuwa tukatae bid'a, lakini kiuhakika hasa wa haki na kauli iliyosibu kihaki hasa basi ni ile ambayo unaosema kuwa bid'a bwana zinagawika makundi matano. Sawa? Thumma dhakara al-aqsam al-khamsa wa amthila ala kulli qismin, ikisha kataja makundi hayo matano na mfano wa kila kundi. Falhaqu fil bid'a idha uridat an tu'rad ala qawaid ash-shar'. Sawa? Inavyotakiwa hasa kuwa hii bid'a ikija pale popote iwekwe katika kugezeshwa kwenye misingi ya kisheria. Fa ayyul qawaid iktadatha fa ulhiqat biha au naam, ulhiqat biha, ikikamatana na misingi yote. Yani sheria imeweka misingi ya vitu vinavyofaa ambavyo ni wajibu, imeweka misingi ya vitu ambavyo ni sunna, imeweka misingi ya vitu ambavyo ni haramu, imeweka misingi ya vitu ambavyo ni karaha, na kuna misingi ya vitu vilivyokuwa ni mubaha. Kwa hiyo wewe unatizama tu inaelekeana na wapi, pale inapoelekeana ndiyo hukumu yake. Wa baada wuqufi ala hadha at-tahsil wa at-ta'sil la tashuk anna qawlahu sallallahu alayhi wasallam kullu bid'atin dalala. Anasema baada ya wewe kusimama na kufahamu hasa hii at-tahsil wa at-ta'sil. At-tahsil manake haya tuliyokusanya hapa yote na kuyazungumza, wa at-ta'sil na huu ujengaji wa misingi inatokana neno aslu, asala yuasilu, maana yake amekupatia msingi wa kisheria, amewekea msingi wa kisheria. Kwa hiyo ukitizama mjumuiko wa maneno na uchambuzi na ukitizama uwekaji wa misingi ya sheria, la tashuk, hutokuwa na chembe ya shaka kuwa kauluhu sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu bid'atin dalala min al-'am al-makhsus kama sarraha bihi al-a'imma ridwanullahi alaihim. Hii ni hadithi am makhsus, haina mjadala, kama walivyotamka wazi wanazuoni maimamu tofauti, Allah awawie radhi. Almadhhabu Shafi'i. Qala Shafi'i radiyallahu anhu almuhdathatu. Imamu Shafi'i kasema hivi yeye mwenyewe, kule kunaelezwa kunatajwa akwali za madhehebu, Imamu Shafi'i mwenyewe kasema, anasema almuhdathatu min alumuri darbani, vitu ambavyo vilivyozukazuka hivi vinawekwa makundi mawili. Ahaduhuma ma uhditha yukhalifu kitaban au sunna au atharan au ijma'an fahadhihi albid'atu dalala. Kuna kundi ni vile ambavyo vinapingana na Qur'ani, sunna, au inapingana na athar hadithi, au inapingana na ijma', hivi havina mjadala, ndio hivyo kullu bid'atin dalala, hivyo ndio upotofu. Wathani, aina ya sehemu ya pili, ma uhditha min alkhair la khilafa fihi liwahidin min hadha fahadhi muhdatha ghair madhmuma, ni kile ambacho kimetokeza na kuchomoza, lakini ni jambo la kheri, La khilafa fihi liwahidin min hadha. Sawa eh? Hapana khilafu ya moja kati ya haya. Fahadhi muhdatha ghair madhmuma. Sawa eh? Hili ni muhdath lakini sio jambo liloumbuliwa. Rawahu al-Baihaqi fi Manaqib ash-Shafi'i. Maneno haya ameyasimulia Imam al-Baihaqi katika kitabu cha Manaqib ash-Shafi'i juzu ya kwanza ukurasa wa 469. Wa dhakara al-Hafidh ibn Hajar fi Fath al-Bari. Na maneno haya kaashiria mwanachuoni aliyefasiri aliyosherehesha Sahih al-Bukhari Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari ukurasa wa 13, ukurasa wa 267 juzuu ya 13. Rawa al-Hafidh Abu Nuaim fi kitabi Hilyat al-Awliya. Mwanachuoni mwingine Abu Nuaim al-Hafidh huyo katika kitabu chake Hilyat al-Awliya juzu ya 9 ukurasa 76, an Ibrahim ibn al-Junayd qala hadathana Harmala bin Yahya qala sami'tu Muhammad bin Idris al-Shafi'i, anasema ametuhadithia bwana Harmala ibn Yahya. Sawa eh? Anasema nimemsikia Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris Shafi'i radhiyallahu anhu yaqul albid'atu bid'atani bid'atun mahmuda wa bid'atun madhmuma. Kuna bid'a mbaya na kuna bid'a nzuri. Sasa hao maibni watakaozuka sasa hivi tuache maneno ya maimamu shekhe waliotangulia nyuma, au ni jitihadi zao tu? Na jitihadi zao ukitaka kufata fata. Waliokuwa wanataka kufata maimamu wakubwa waliotambulika na wenye ilmu zao, waliokuwa ulimwengu unashuhudia zama na zama na karne na karne, ndio hawa tunawataja, ambao ndio hawa maimamu wengine ni maimamu ambao walikuwa kwenye zile karne za mwanzo zilizokuwa bora za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Shafi'i amefariki mwaka 204, naona kama 204. Tumefahamiana eh? 204. Naam. Anasema bid'atun albid'atu bid'atani bid'atun mahmuda wa bid'atun madhmuma, bid'a iliyokuwa yenye kushukuriwa na iliyokuwa ya kheri na bid'a yenye kuumbuliwa iliyokuwa mbaya. Fama wafaqa sunna fahuwa mahmud, iliyokamatana na kuwafikiana na maamrisho ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo ni jambo la kheri bwana. Wama khalafa sunna fahuwa madhmum, jambo ambalo limepingana na hadithi. Kwa hiyo ndio maana ukaambiwa lete hadithi inayosema usiinue mikono baada ya sala ukaomba dua. Usilete maneno ya ibnu fulani. Huyo maneno ya ibnu fulani weka pembeni, kwa sababu kuna hadithi zilizokuwa am zinahimiza hayo. Sawa? Kwa hiyo kinachofanyika ambacho kinakamatana, si lazima useme lete aya, lete hadithi, lete kitendo cha Mtume saw sallam kafanya. Hiyo dini hiyo imetoka wapi? Kwa lazima zipate mjumuiko, combination hii, basi unaenda form 6 we. Maana form 6 unaambiwa lazima ukapate combination maalum ndio uingie, si ndio? Maana ukitaka kusoma udaktari unaambiwa vipi? PCB eh? Sasa wewe utaka ulazimishe kwa jambo la sheria mpaka mtu ipatikane aya, ipatikane hadithi, halafu ipatikane hadithi inayosema kitendo cha mtume kafanya, alafu wewe unajenga hoja mtume kafanya. Shekhe, aya ikiwepo imetosha, mtume kafanya. Kwa sababu yeye mtume sala sallam yeye mwenyewe anaambiwa ittabi' ma unzila ilaika min rabbik, yeye mtume sala sallam kaambiwa fuata. Sawa? Kwa hiyo kuomba dua hapajawekewa muda maalum bwana. Na dhikrullah hapajawekewa muda maalum shekhe. Kuna maeneo tu umeharamishwa, lakini muda wewe omba wowote. Huo ndo msingi wa sheria. Sasa ikawa unapinga msingi wa sheria, sisi tukufanye nini? Wewe umepewa combination za form 6 na maibnu fulani na maibnu fulani mpaka ipatikane kitu fulani, sasa tukufanye nini? Madha nafalu bika in kana Allah qad nazaa min qalbika alfahm, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kishatoa ufahamu, kisha kufanya wewe umefungwa na minyororo za maibni fulani, sisi tukufanye nini Sheikh? Tunavyo kukufanya, tutakuelewesha tu, tutakuelimisha tunachokifahamu. Ukiona tumepatia fata, huoni umeona hatujapatia, basi tuachie wenyewe Sheikh, tutafanya sie.
Wama khalafa sunna fama wafaqa sunna fahuwa mahmud wama khalafa sunna fahuwa madhmum. Maneno hayo ya Imamu Shafi'i. Wahtaja biqauli Umar bin Khattab, yeye mwenyewe Imam Ash-Shafi'i hoja yake ilikuwa ni hiyo hadithi sahihi inayozungumzia kisa cha Umar bin Khattab, ni'matil bid'atu hiya alkhitabu fi qiyam Ramadan, walipokuwa wanazungumzia mambo ya qiyam Ramadan. Ndio maana kuna watu hasa, kuna makundi, kuna dhehebu hasa alisali tarawih kabisa kwenye misikiti kwa pamoja kabisa, na sijui inawezekana ukawakuta pengine wanaamini haifai, haramu, lakini usahihi ni kuwa ni sahihi, ila kama utaweza kuswali peke yako basi pia ni kheri, na ukasimama usiku ukamudu na visomo vikubwa, basi utakuwa umesibu, umepatia. Lakini na watakaoswali pamoja watakuwa pia nao wamepatia. Qala Abu Hamid al-Ghazali, Imam al-Ghazali sasa, fi kitabi Ihya Ulumuddin, kwenye kitabu chake kinachoitwa Ihya Ulumuddin, kitabu cha pili, Adabul Akl, juzuu ya pili, ukurasa wa 3. Maanasu amesema hivi matamshi sasa, wama yuqalu innahu ubdi'a ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falaysa kullu ma ubdi'a manhiyan bal almanhiyu bid'a tudad sunna thabita wa tarfa'u amran min ash-shar'i ma baqa'i illati bal al-ibda'u qad yajibu fi ba'd al-ahwal idha taghayyarat al-asbab. Maneno amenyoka Sheikh ya wanazuoni wakubwa kasa Imam al-Ghazali. Nani katika hao maibnu ibnu anamfika Imam al-Ghazali? Imam al-Ghazali anasema hivi, wama yuqalu innahu ubdi'a baada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kile kinachosemwa kuwa kimekuja kipya baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, falaisa kullu ma ubdi'a, sio kila kipya manhiyan, kimekatazwa kwa sababu hakijakuwepo wakati wa Mtume, bali almanhiy bid'atun tudad sunna thabita, kilichokatazwa ni jambo ambalo linapingana na hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inamaanisha wewe ulete hadithi inayosema msifanye hichi, sawa eh? Watarfau amran min ash-shar'i, na inaondoa amri ya sheria, maa baqai illati, bali al-ibda qad yajibu fi ba'd al-ahwal, bali wakati mwingine hii ibda inawezekana ikawajibu kwenye baadhi ya hali. Kufanya mambo mapya baadhi ya wakati wengine tunalazimika, idha taghayyarat al-asbab, pale ambapo zile sababu zinafanya nini, zinageuka, kwa sababu alhukm taduru maa alilla, alhukmu taduru au yaduru maa illatihi wujudan wa adam, hukmu inazunguka kwa mujibu wa illa yake iliyoko pale. Qala al-Izz bin Abd salam fi kitabi Qawaid al-Ahkam, mwanachuoni mwingine huyo anasema albid'atu munqasima ila wajiba wa muharrama wa manduba wa makruha wa mubaha. Thumma qala wat-tariq fi dhalika anna al-ijab fahiya naam والطريق في ذلك أن تعرض البدعة أو أن تعرض البدعة على قواعد الشريعة. Anasema bid'a inagawika, kuna zilizokuwa wajibu, haramu, manduba, makruha, mubaha, na anasema njia yake ta'rid albid'ata ala qawaidi sharia, hilo jambo lilozuka liweke kwenye misingi ya kisheria, ligezeshe. Fa in dakhalat fi qawaidi alijabi fa hiya wajiba, likiingia kwenye misingi ya wajibu na hilo ni wajibu, japokuwa naliona bid'a lakini litakuwa ni wajibu. Likiingia kwenye qawaidi tahrim litakuwa haramu, likiingia kwenye nadb famanduba, likiingia kwenye makruhu itakuwa makruha, na likiingia kwenye mubah famubahatun, litakuwa mubaha. Qala an-Nawawi fi sharhi ala sahih Muslim, Imam an-Nawawi akachambua anasema tena qawluhu sallallahu alayhi wasallam wa kullu bid'atin dalala hadha am makhsus wal muradu ghalibu al bid'a, inachokusudiwa ni aghlab ziko ambazo za upotovu ni zile ambazo zinapingana na sheria. Qala ahlul lugha hiya kullu shay'in umila ala ghairi mithalin sabiq, kiasili ya kilugha ni jambo ambalo huko nyuma halijai kufanywa, halina mfano.
Qala alulama albid'atu khamsatu aqsam, bid'a ziko mikusanyiko mitano: wajiba, manduba, muharrama, makruha, mubaha. Famin alwajiba nadhmu adillati almutakallimin lirradd ala almalahida walmubtadi'in wa shibhi dhalika, wa min almanduba tasnif kutub alilm wa bina almadaris والربط وغير ذلك، ومن المباح التبسط في الألوان الأطعمة في ألوان الأطعمة وغير ذلك، والحرام والمكروه ظاهران. وقد أوضحت المسألة بأدلتها المبسوطة في تهذيب الأسماء واللغات. Karejea takriban maneno ambayo tuliwahi kuyasoma hapo nyuma kidogo. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, mwanachuoni al-Hafidh Ibn Hajar anasema, aliyesherehesha Sahih al-Bukhari, anasema ni'ma al-bid'atu, qala Umar, ni'ma al-bid'atu, ni'mat al-bid'a bi ziyadati wal bid'a asluha ma uhditha ala ghairi mithalin sabiq. Bid'a ni lile ambalo huko nyuma halina mfano. Watutlaq fi shar'i fi muqabili sunna fatakunu madhmuma, na kisheria ni lile ambalo linapingana na sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo litakuwa ni madhmuma, halifai, linaumbuliwa. Watahqiq, na uhakiki hasa wakina wa ufuatiliaji wa swala hili na kutoa kauli, in kanat mimma tandariju tahta mustahsanin fi shar'i fa hiya hasana. Imam Ibn Hajar al-Asqalani anasema maneno haya, ikiwa hilo jambo linashuka chini ya misingi ya jambo ambalo linapendezeshwa ni hasanun katika sheria, na hiyo bid'a itakuwa hasana. Wa in kanat mimma tandariju tahta mustaqbahin fi shar'i fa hiya mustaqbaha wa illa fa hiya min qismi al-mubah wa qad tanqasim ila al-ahkam al-khamsa. Kinyume cha hivyo, hiyo ni mubah na inaweza ikaingia kwenye ahkamu tano. Akasema tena Imam Al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari katika sharhi ya Sahih al-Bukhari al-mujallad wa pili athani, kitabu al-Jum'a, katika mlango unaozungumzia sala ya Ijumaa, babu al-adhan, eneo la kupiga adhana yaum al-juma, wa kullu ma lam yakun fi zamani sallallahu alayhi wasallam yusamma bid'a, kila ambacho hakikuwa katika zama za Mtume kilugha kinaitwa bid'a. Lakin minha ma yakunu hasanan, lakini kwa undani ukienda basi utakuta viko ambavyo ni vizuri. Wa minha ma yakunu bikhilafi dhalika. Sawa eh? Na hapa alikuwa anaashiria kuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa hapaadhiniwi adhana mbili. Sawa eh? Ilikuwa Ijumaa adhana moja tu, sio mbili. Almadhhab alhanbali, madhhab ya Imam Hanbali. Qala Sheikh Shamsuddin Muhammad bin Abi al-Fath al-Ba'li al-Hanbali fi kitabihi al-Matla' ala abwab al-Muqni'. Sawa eh? Min kitab at-talaq, والبدعة مما عمل على غير مثال سابق، والبدعة بدعتان، بدعة هدي وبدعة ضلالة، والبدعة منقسمة بانقسام أحكام التكليف الخمسة. Alikuwa anazungumzia katika masala ya talaka. Kuna talaka inaitwa talaq albid'i. Sawa eh? Talaka za bid'a na zipo nyingi tu, ikiwemo talaka mtu kumwambia mkewe, bwana wewe ishakuacha talaka 7 na 3, kagawane wewe na baba yako na mama yako na nani. Sawa eh? Hayakuweko huko. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo katika sehemu hii ya mlango wa talaka akazungumzia walbid'atu bid'atani, bid'atu huda, bid'a lakini ni uongofu, ni kheri, wa bid'atu dalala, lakini kuna bid'a upotovu. Sawa eh? Kwa hiyo hadithi iliyosema wa kullu bid'atin dalala, yani kila bid'a ni upotovu, ile ambayo inapingana na sheria. Iliyokuwa haipingani na sheria si upotovu. Kinyume cha hivyo utakufurisha mengi katika sheria. Hata wa vijana wanaosoma Qur'an wakashindana Qur'an, utawaambia hao wanafanya bid'a na utawatia kwenye upotovu, na si sahihi. Allah amesema fastabiqu alkhairat wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Sawa eh? Mambo yote ya kheri, kushindana kuhifadhi Qur'ani, kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfano wake, kuwashajisha, kuweka madrasa, kuweka zile kuwa mtoto anaekewa mtihani maalum na mtihani huu anapasishwa, anafanya hivi, kuweka madarasa. Hivi vitu vyote ni vitu vya kheri vya kuhifadhi elimu, na akajulikana nani ana elimu kweli na nani alikuwa hana elimu. Lakini havilazimu, kuna watu wana elimu kubwa sana hawakupita hata darasa ya kwanza, lakini maprofesa wanapiga magoti chini yao, wanachukua elimu. Sawa eh? Taban bado wanazuoni wanaendelea na wanaanza kutaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Man sanna fil islami sunnatan hasana na man sanna fil islami sunnatan sayyi'a. Taban hizi ni aqwali za wanazuoni za ziada, aqwali ulama mutaalliqa bi aqsam wa anwa'i albid'a. Wanazuoni wanazungumzia sasa migawanyiko hii. Huku ulikuwa ni utangulizi wa kutaja akwali za madhehebu na hivi na nini, na hapa chini pana maneno ya ziada. Inshallah tutayapitia zaidi, tukionea kuna umuhimu mkubwa basi inshallah tutakuja kuyasoma tena. Ala kulli hal, inshallah kwa leo tusimamie hapo. Allah atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atupe fiqhi, atutambuze katika dini, na atujalie wenye kusibu haki, atuthibitishe kwenye haki na atuwafikishe kuifuata, atujalie atuepushe na batil na atujalie tuiepuke, na atupe taufiki ya kupata kila lilokuwa na kheri. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di muayyadan ma'suma ولا تجعل فينا شقيا ولا مظلوما ولا محروما يا رب العالمين. اللهم إننا نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك Muhammad صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك منه عبدك ورسولك Muhammad صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.